Sasa vijana wafanye nini? Vijana ambao wapo chuoni, wapo mtaani, wafanye nini ili waweze kufikia malengo yao?
Cha kwanza lazima wajitambue. Wewe ni binadamu ujue. Shukuru Mungu kwanza wewe binadamu. Ungeweza kuumbwa carpet ukawa unakanyaga kila siku. Ungeweza kuumbwa toilet paper unatupa. Ungeweza kuumbwa mswaki kila siku unaingia kwenye kinywa cha mtoto afu unatoka. Sasa shukuru Mungu kwanza wewe ni binadamu. Usijilaumu kwamba ni binadamu. Na the fact kwamba wewe ni binadamu, you are a superior being tunasema. Wewe ni kiumbe ambaye ni mwenye nguvu, sio kiumbe dhaifu ukilinganisha na viumbe vingine vyote ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo una akili, you are a super genius na maarifa ya kujimodify. Wanafunzi wengi saizi wanalalamika hakuna ajira. So what? You have to create new employment. Why? Because wewe sio binadamu wa kawaida. Wewe unaweza kujitutumua. Wewe una genius within you. You can create. Ni swala tu la kukaa na kutafakari na kujitengeneza, kujiongeza kama hivi, kuangalia channels kama hizi, content ambazo zinatolewa kama hizi. You can choose when you go on YouTube to either look for entertainment content or educational content. Kwa hiyo jiendeleze, jipambanuze. Na kuna mtu anaitwa Jim Rohn aliwahi kusema, if you want to be successful in life, study. Study. If you want happiness, study happiness. If you want success, study success. If you want wealth, study wealth. Yani kwenye hii dunia chochote unachotaka kukitaka kisome, kijue. Unataka kuwa tajiri, soma utajiri unapatikanaje. Unataka kuwa na amani na furaha, soma viko. Yani watu walishaandika kila kitu, wameweka, ni wewe tu
Kusoma na kujua.
Yes, na ndio maana vitu kwa mfano kamera tunayoitumia hivi sasa ina manual.
Yes.
Ukitaka kuitumia vizuri hii kamera, isome, kuna manual, soma, elewa.
Soma kuelewa vizuri kabisa.
Tatizo ni Simple language.
Simple language.
Sasa tatizo sisi tunajifanya tunajua. Na tatizo pia la Waafrika wengi wanatumia mitumba. Mitumba mingi inakuja bila manual. Yaani gari unalinunua yani used, yani mtu kaja hiyo manual kashatupa. Kwa unafanya una guess guess unakanyaga hapa kumbe ndo nani eh? Hii kumbe ndio gia yenyewe inavyoingia vizuri.
Njiani unasema hapa sasa.
Hapo safi, hapo safi.
Kumbe umebonyeza sehemu nyingine.
Yes, na ndio maana hata mtaani tuna mafundi ambao wanajaribu jaribu.
Yeah.
Anakuja hapa mimi fundi TV nini, kumbe anafunga mwangu utaangalia TV inatoa moshi tu. Kumbe kaunguza waya. Kwa hiyo study, study, take time to study. Unataka kufanya biashara Kariakoo, jifunze. Kaa na wafanyabiashara Kariakoo, wanawezaje kufanya biashara. Unataka kuwa smart kwenye social media, watafute influencers, wanafanyaje, wanapost saa ngapi, picha zao zikoje.
Ngapi?
Invest some time, don't do trial and errors ambazo they are necessary. Huwa nawaambiaga watu wengi, kwa nyakati tulizonazo huhitaji kuonja sumu kujua kwamba inaua au haiui. Utakufa kabla ya kujua kwamba inaua au haiui.
Kwa nini?
Kwa sababu hii inaua haiui. Before you knew kwamba inaua umeshakufa.
Ushakufa.
Lakini kuna watu wameandika kwamba hii ni sumu inaua. Ushawahi kujiuliza
Na ukitumia unaweza kutumia baada ya muda fulani na zile sumu ambayo upya kwa hapo hapo kwa hapo.
ina madhara fulani?
Ina madhara fulani. Kwa hiyo ukanywa leo ukafa wiki ijayo.
Yes. So the issue is study. That's the core value that I want you us to understand. Study, study, jifunze, jifunze. Don't reinvent the wheel. That's what I'm trying to say. Na kwa mfano, ushajiuliza mtu ambaye aligundua asali, aling'atwa na nyuki sana.
Hiyo ni hatari.
Lakini sasa hivi uhitaji kuvumbua asali, asali ishavumbuliwa, unaenda kwenye supermarket tunaichukua, ipo tayari.
Unaichukua. Unasali nyuki wadogo, nyuki wakubwa, mbwembwe nyingi.
Mbwembwe nyingi na iko kwenye chupa.
Yes.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa vijana walioko sasa hivi. Ushauri wangu ni kwamba wana kila kitu kwenye fingertips zao. They just need to walk extra mile kidogo tu ili waweze kufanikiwa. Sisi bro, enzi zetu kusoma ilikuwa unaenda mpaka library ndio unaenda kusoma kitabu, kwa sababu Google kipindi hicho ilikuwa bado sio kihivyo. Sasa hivi ukitaka information yoyote you just type kwenye simu yako. Zamani speed ya internet ilikuwa ndogo sana, lakini sasa hivi speed ya internet mna 5G, mna 4G.
Yes.
Sisi ilikuwa hata kompyuta zenyewe inaenda.
Kompyuta tu inaenda.
Sisi kompyuta zenyewe ilikuwa si point ya 1, yani unapiga ile kuiwasha tu ta, kama vile inachoma ita inakaa, alafu ndio inakuja inawaka pa, alafu inacheza cheza namna hii.
Inakaa.
Internet ndio ina roam all the time. Tulikuwa hatuna uwezo wa kuchukua material kirahisi kwa sababu tulikuwa na vitu vinaitwa floppy disk.
Yeah, nakumbuka.
But sasa hivi hamna tena flash, mna iCloud, mna Dropbox.
Unahifadhi tu vitu.
Yani huko tu hewani. So you guys, you have a lot of resources ambazo mnaweza mkazitumia kuachieve your goals, tofauti na sisi zamani, tofauti na wazazi wetu, tofauti na mababu zetu. Yes, zamani kwenda Arusha ulikuwa unaenda kwa miguu. Wakaja watu wakagundua punda, sijui farasi, baadaye akaja magari. Sasa hivi kuna ndege unakwenda.
Ndege sasa kwa sababu
Umefika. Na saizi wala uhitaji kwenda Arusha, mnaenda tu mna set Zoom meeting, Clubhouse, mnaongea, maisha yanaendelea. Kwa hiyo you guys are in the better position. Don't complain. Kwa vijana, kuna vijana wengi pia wanapenda complain. Don't complain. When you complain, you shift responsibility from yourself to the other person, and also you are shifting the power, unampa yule ambaye unamcomplainia. Okay, so don't complain, work harder because everything is available for you. And also you are a super being, you are a supreme being, so you don't need to look down on yourself. Wewe ni mmoja ya wachaguliwa wachache sana. Do you know kwamba wewe wakati mimba yako inatungwa there were other 300 million people walikufa, alafu wewe kwenye natural selection wewe ndio ukatoka? Wakati sperms zinatoka zinaenda kwenye yai kufertilize, biology inasema there were other 300 million sperms ambazo they are potentially people. Zikienda kufertilize ile yai, yoyote ile mbegu ilikuwa ikifertilize yai anatoka mtoto. Lakini wewe ukakimbia ukawashinda wote ndio ukaingia.
piga ajabu.
Speed ya ajabu, maana yake wanangu wewe unakimbia. Yaani wewe hapo wewe uko fiti. Kwa the fact kama umetokelezea huu duniani huku.
Kama umeweza kutoka kule huko fiti vizuri, huku unashindwaje?
Wenzako walikufa ujue, na wote umewashinda. Sasa unafika huku mwanangu, upo upo tu, hujulikani unataka kufanya nini? No. Hata wale wenzako waliokufa wakifika kwa Mungu, sasa Mungu, yani sisi ndio katuua afu kamruhusu mwamba huyu anafanya fanya nini bwana?
Kamwacha yule afu anaenda kufanya vitu vya ajabu.
Yani yule hata kutengeneza kipindi basi cha the content anashindwa, hata kushoot tu, hata kumuhoji mtangazaji kwa anashindwa, hata kuchukua tu socks Kariakoo auze tu online anashindwa.
Anashindwa. Anashindwa ya. Uuze hata anashindwa ya.
Jamani, huyu mtu wa namna gani? Si bora ungenipa mimi nafasi. Umeelewa? So tusiwaaibishe wale wenzetu waliofariki. Tufanye kitu ambacho ni meaningful na anza kidogo, grow big. Yeah.
Okay, kuna changamoto moja ya vijana. Vijana wengi sana wanapenda kuchagua jambo la kufanya. Yaani unakuta kijana hawezi kufanya kitu ambacho kitamtoa jasho. Yaani kwamba yeye, hasa vijana ambao tunawazungumzia hapa, vijana wa chuo, kwamba yeye kwa sababu anajiona mimi na degree kwamba siwezi nikaenda kuwa kule Kariakoo kama dalali fulani hivi. Kwamba yeye anataka kwamba mimi nimemaliza degree yangu nikae kwenye kiti, nizunguke, nijiachie, ndo maisha ambayo nahitaji mimi. Wewe una kitu gani cha kuwapa vijana wewe kama baba mdogo?
Changamoto iliyopo pia vijana, I think walioko sasa hivi maisha yamekuwa rahisi tofauti na zamani. So tumezaliwa katika hivyo, na you guys mmeingia kwenye digital world where everything is fast. Mmeingia kwenye fast tracked world, instant things. Nimekwambia hapa zamani mtu akitaka kutoka Arusha kuja Dar inabidi atembee mwezi mzima, mimi naenda Dar. Na hata alivyokujaga mabasi watu walikuwa wanasema siku 3 siku 4 wanalala njiani ndio afike Dar es Salaam. Sasa hivi ni tap amefika. Sisi zamani tulikuwa tunaandika barua, yani ukitaka communicate una mtu unamwandikia barua. Hizi emojis zinazoona kwenye WhatsApp nini, sisi tulikuwa tunachora bro.
Hizi emoji kumbe zimeanzia muda mrefu sana.
Zimeanza muda mrefu, wamezimodify tu zimekuwa digital. Kwa hiyo ulikuwa ukimwandikia mpenzi wako unachora kamoyo, afu unachora kamshale kamepita katikati.
Tayari sana. Bwana, wewe kama unaniangalia unakumbuka hiyo situation ya kuandika barua kwa mpenzi? Unachora kamoyo afu unatia kamshale kwamba mtu kafa kaoza.
Mimi nikafa kama mimi, yani umenichoma moyoni mwangu, nimekuzimia. Ndio ile msemo za nimekuzimia. Yaani kwamba umechoma ule mshale, kwa hiyo you cannot function. Kwa tumechora zile emoji nyingi sana. Tumechora a lot of emojis, lakini sasa hivi imebadilika. Digital platform. Sasa kuna ile instant, ndio maana sasa hizi kuna hata mabasi ya mwendo kasi, kuna microwave, kuna fast food, everything is fast fast fast. Kwa hiyo tusipoangalia, hata binadamu wa sasa hivi anapozaliwa anataka vitu vya haraka haraka.
Yes. Hawana neno kusubiri.
Hawana neno subra, ambayo ndio msingi wa mafanikio. Mafanikio yanahitaji subra, na ndio maana hata unapozaliwa unazaliwa mdogo, hauzaliwi tu pa mkubwa tayari. Na hata okay kidogo kidogo pa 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 mpaka unakuwa.
Jesus alizaliwa mdogo baba anakuwa kwenye jamii husika kabisa.
Yes, na wewe ukizaliwa leo unajua kila kitu, watu watakuwa wanakukimbia.
Yeah.
Imagine wewe umezaliwa tu pa, afu unauliza mamangu, babangu yuko wapi? Mbona simuoni, namuona mama tu hapa.
Watu wanakukimbia.
Watu watakukimbia, lakini unaanza kwa kulia tu ng'aa, hata you don't know how to collect your languages all together. So nitoe wito kwa vijana kwamba uvumilivu, na kwa sababu wamezaliwa kwenye instant economy, sishangai pia wakiwa wanataka vitu instant. Sasa hivi internet, nikipost kitu changu nataka nione saa hiyo kimetokea, na saa hiyo kinaanza kuwa na likes na ninaumia.
Ya kwa nini?
Kwa nini
Akienda sehemu nyingine mtu mwingine ambaye kina like nyingi.
kina likes nyingi? Lakini probably likes zinachukua muda. Kwa hiyo ni changamoto ambayo vijana wanakumbana nayo, ni uchumi walionao, ni economy and social life of instant, na kuna kitu inaitwa immediate gratification. Hiyo pia ni adui mkubwa sana wa maendeleo. Immediate gratification kwa maana kwa kupenda vitu ujisatisfy kwa wakati huo. Ndio sasa kuna vitu vingine vizito siwezi kuongea hapa, lakini immediate gratification inasumbua sana watu wengi. Yeah. Na ndio maana unaweza kushangaa mtu kapewa boom anataka kwenda kulitumia tuliishe.
Ishe.
Inaitwa immediate gratification. Unashangaa kesho, I think about tomorrow. Just think only today. Let's have party, let's smash this. Hela ikiisha ndo akili inarudi. Yeah.
Okay, katika issue nzima ya kiwanda cha public speaker, na ni mmoja wapo ambao upo katika hiyo tasnia. Katika nchi yetu Tanzania ni sehemu ambayo sio kama inakuwa sana kama sehemu nyingine ambayo tunazoona zinavyokuwa. Wewe hili swala unalizungumzaje na unahisi ni changamoto ipi ambayo inafanya public speaker isikue Tanzania?
Public speaking industry, yes, ni changamoto kwa sababu sisi katika ukanda wa Afrika Mashariki, sisi Tanzania culture yetu ni entertainment zaidi, tofauti na Wakenya, let's say. Kenya culture yao zaidi ni kupenda hard content or hard news na vitu kama hivyo. Sisi tunapenda soft news, tunapenda entertainment zaidi. Kwa hiyo hata public speaking nyingi zinajikita kwenye kutoa content, kujipanga malengo, si kufanyaje. Unaweza ukashangaa hata hii video tukiweka YouTube, viewers wake wanaweza kuwa wachache compared na single mpya itakayotolewa na msanii hata wa chini kabisa.
Ya msanii yote
Kwa nini? Because people want soft things. Lakini wako wachache ambao wanaotaka wanajitambua, na ndio wao wachache, na wachache siku zote wanaotawala dunia.
wanajitambua. Yeah.
Bro, dunia inatawaliwa na watu wachache.
Kabisa.
Hata uongozi ndio maana tuna rais mmoja tu. Ni pyramid structure siku zote, kuwa juu ni wachache. Na kuna mtu anaitwa Les Brown aliwahi kusema, "Struggle to be at the top because this bottom is overcrowded." Siku zote jitahidi kuwa juu kwa sababu huku chini kuna msongamano sana.
Kuna msongamano mkubwa sana.
Ndio maana vituo vya daladala vinakuwa overcrowded, lakini kituo cha Uber unashangaa abiria mmoja kwa gari moja. You understand? So try public speaking again as an industry ina catapult pia culture tulionayo. Kwa hiyo kama haikui kwa kivile, hiyo pia inaweza kachangia. Lakini pia sorry, speakers tulionao wengi wanapenda miemko kwa sababu amemuona Luvanda anaongea na yeye anataka aongee, lakini unaongea nini? Yeah, what do you speak? What is the content? When you open your mouth, you tell people who you are. And mara nyingi utavitoa kwenye mdomo ni vile ambavyo vinatoka kwenye moyo wako. So feed in your mind and in your heart content, valuable content, ili ukideliver unadeliver vitu vya msingi. Kwa hiyo ndio changamoto, hatuna competent speakers wengi, wengi tuna waigizaji, na Tanzania ndio utamaduni wetu, tunapenda sana kuigiza. Ndio maana zikiingia fuso zinakuwa fuso nyingi, vikiingia kirikuu zinaingia kirikuu nyingi, ikiwa daladala hivi nyingi, IST kila mtu ananunua IST, hivyo zinajazana. Kwa ndio utamaduni tulionao. Yeah.
Ya, tumekuona katika tamasha la Speaker Conference ambalo linafanyika tarehe 11 mwezi wa 9 pale City Mall. Nataka kutembea tembea, nimeona katika social media. Ni kitu gani ambacho umekiandaa siku hiyo vijana kuja kukusikia? Content ipi kubwa ambayo utaitoa ya tofauti ambayo na zile ambazo tumezoea kila siku kutoka kwa Anthony Luvanda?
Nini, unajua hakunaga kitu kipya, eh? Na mara nyingi tunarudia vitu vile vile, tunakumbushana, na usije ukafika kwamba watu hawajui. Watu wanajua, sema wanahitaji kukumbushwa, na ndio kazi ya speaker, just wakumbushe watu. Na ndio hizo kuna fundamentals za public speaking. Tunasema waambie watu unachotaka kuambia kwenye speech yako, waambie watu unachotaka kuambia, kisha waambie hicho kitu unachotaka kuambia, alafu wakumbushe ulichowaambia. Speech yote ikiwa ili kuwa successful inatakiwa iwe na hiyo structure. Sasa Nitakachofanya mimi ni kuwakumbusha kwenye misingi ya public speaking, kwenye upande wa personal branding na kuwa pia real, like kuwa authentic when you want to make a presentation or a public speaking, na ile long range kind of thing, iwe ni career yako ndefu. Kwa I have a lot to share kwa sababu nataka ni share experience yangu, na pia huwa mimi napenda sana naposikia kuna public speakers, I want to talk to them because I'm one of them, ili tuweze kubadilishana mawazo, lakini pia kusaidiana pale ambapo wanakosea wasikosee tena, ili tuwe na wigo mkubwa sana na mpana wa kuweza kusaidiana.
Yeah, kuna vijana leo wanakuangalia wanatamani kuwa kama wewe. Je, ni kitu gani wafanye ili wazidi kuwa kama wewe?
Wafanye vitu vingi. Vitu vingi. Unajua, labda nisianze mbali, maana nataka kufungua faili lingine.
Faili refu kabisa.
Faili refu, lakini nitaifungua kwa ufupi sana. When you see me here, unaweza kufikiri niko peke yangu. But no, I'm not alone here. Hapa kuna Les Brown amekaa hapa, kuna Jim Rohn, kuna Brian Tracy, kuna Dr. Myles Munroe. There are so many, kuna Maxwell. There are so many people behind me. So I'm not alone. So kitu ambacho nawashauri vijana wafanye, wasome, wawe na content. Content matters. Wasipende immediate gratification. Mtu anakuja tu anataka kuwa public speaker kwa sababu anataka kuwa public figure na ajulikane. Usitafute kiki.
Hapo kitu anakipenda wengi sana, mtu anakuta pale kwenye bio yake ya Instagram ameweka public figure.
Yeah, public figure.
Mimi ile neno nikionaga naliogopaga actually. Naliogopa sana. Lakini nikitembelea sasa ile account yake naona mbona hafanani na kile kitu ambacho amekiweka pale.
That's a problem. That's a problem. So wanasema don't pursue success. It will elude you. Attract success. And success inakuwa attracted by you becoming an attractive person. Yaani wewe ukishakuwa attractive, una attract success. Success huwa inavutwa. Usiikimbize. Ukikimbiza mafanikio utakufa.
Kabla ya wakati.
Kabla ya wakati. Ndio ile saa mtu anataka hela, usikimbize hela. Kuna mtu mmoja aliyekusema unakimbiza 100 wakati 100 yenyewe imeota matairi. Yaani
Unakimbiza 100 kati 100 yenyewe imeota matairi.
na inajua kukimbia vile vile, utajikwaa utakufa. But become an attractive person. How do you become an attractive person? By improving yourself. Okay? Attending seminars kama hizo za public speaking. Go there, read books about public speaking and then practice a little little. Watu watakusikia tu, watakuwa attracted na wewe na utawavuta, unashangaa hata pesa zinaanza kuja. Okay? So that's the best advice I can give them. Become an attractive person in any field. La sivyo ndio hiyo kwamba wabongo wengi tunaishia kuwa na wapiga kiki badala ya watu ambao wana real talent kwenye market. Become the best on what you do, then kiki labda ndio ifuate. Lakini ukianza na kiki wakati una content utapata shida sana, yeah.
Okay, tumezungumza vingi sana na imani vijana wengi sana watakuwa wamepata content nzuri sana na madini kutoka kwako. Mimi nakuachia mic uzungumze na vijana content yote ambayo unahisi ukiongea siku ya leo itaenda kubadilisha maisha yao.
Asante sana. So mimi naitwa Anthony Luvanda, mhamasishaji na mjasiriamali. The best thing that I can tell to you ni kwamba kila mtu aliyekuja hapa duniani ana assignment ya kufanya, lakini changamoto ni kwamba hiyo assignment ina expiration date. Kuna siku ita expire. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya vitu vya msingi kabla huja expire. Na ukisha expire, hamna mtu anapenda kukaa karibu na vitu ambavyo vime expire. So make sure that you work on your project, on your purpose, ili uweze kufanikisha malengo yako. Na ukifanikisha kwenye malengo yako utakuwa mtu ambaye unapendeza sana. Kila mtu atataka awe kama wewe. So try as much as you can to pursue your purpose, pursue your mission, and remember your mission has an expiration date. Naitwa Anthony Luvanda, asante sana.